Ya mzee wa mchele kutoka Dar es Salaam Bunju, tawi la Mabwepande mpaka Tanga hapa. Tuko hapa Tanga kwa sababu ya kutetea ubingwa wetu wa Azam Confederation. Tunataka ndoo yetu, tunataka kombe letu. Sisi ni timu ya makombe, sio timu ya maigizo kama wanaofanya hapa. Tumekuja kupiga boli, tumekuja kucheza kabumbu hapa. Muona wananchi tu asubuhi tushafika, tunataka ndoo yetu. Sisi kama unavyojua, wanajeshi wengine wako kwingine wanapambana, wanajeshi wengine wako hapa wanapambana. Sisi ni timu kubwa, haimtegemei tu mtu yoyote, wote ni wachezaji wa Yanga. Yoyote atakaye, Kennedy Musonda yuko pale, yule bana yule anacheza yule kama Mbappe.
Wanasema kukosekana kwa Aziz Ki na Mayele basi huenda leo mkapata mchezo wa leo.
Hawa, hili ni jeshi la wananchi, hili ni jeshi la Tanzania. Kama ni jeshi la Tanzania, wachezaji tunao wengi, wanajeshi ni wengi wanaoweza kuimudu hii vita. Wengine wako mpakani, wengine wapo huku wanatetea nembo ya Jangwani, wengine wanatetea nembo ya nchini kwao. Kwa hiyo sisi tuko vizuri, timu ya Yanga iko vizuri. Nasri Nabi wachezaji anawaamini. Sisi tuna timu kubwa, timu pana, timu pande. Kwa hiyo hakuna kitakachoharibika.
Na nani unaambia nini mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo huu wa leo?
Washabiki wa Yanga kwanza ni kupepeta, ni kuchambua mchele juu. Leo mvua hamna, ni jua tu. Mchele unapepeteka kuanza mwanzo hadi mwisho, mchele hautalowana. Kwa hiyo Azam atajieleza, Azam atatuambia kwa nini alitupigia mwali wetu, ndio swali kubwa. Maana sisi tulikuwa na kesi naye, kesi iliahirishwa pale Dar es Salaam ikaletwa huku. Sasa yeye akajitia umbea, kwa hiyo umbea wake ndio kitakachomponza tu.